Okay, tukiachana na masuala mazima ya kimuziki ambayo anayafanya msanii kutokea nchini Tanzania, namzungumzia Kusah. Kusah amekuwa ni moja kati ya watu ambao amekuwa akiwagusa sana ama akiigusa sana jamii yenye uhitaji, especially walemavu, lakini pia wajane na mayatima. Amewahi kufanya hivyo na kuzindua vipaji kutoka kwa walemavu tofauti tofauti. Amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao hafanyi tu masuala mazima ya muziki, lakini shukrani zake amekuwa akizirudisha kwa watu wenye uhitaji zaidi. So siku ya Jumapili alionekana akienda kumsalimia moja kati ya shabiki yake ambaye ni mlemavu. Alitoka nje ya mji kidogo kwa ajili ya kwenda kuonana naye na kumpelekea zawadi tofauti tofauti, lakini aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini jambo hili lilimgusa moja kati ya wasanii King Kiba, mfalme wa muziki nchini Tanzania, Ali Kiba. Aliamua kucomment, alishindwa kujizuia kutokana na kitu kile kilivyomgusa, na akacomment, da na kuonea donge brother, hivi ndivyo vitu vinanipa furaha katika moyo, Mungu akuzidishie ulipotoa, tumeagizwa upendo. Lakini Kusah akajibu na kusema kwamba my brother, hii kubwa mno, nimefarijika sana kuona hii comment, Mungu azidi kukubariki kaka, wewe ni mfano wa kuigwa. Wasanii wengi sana wamekuwa wakishindwa kurudisha fadhila kwenye jamii yenye uhitaji, lakini Kusah amekuwa ni mmoja kati ya watu kidogo anachokipata basi anawazingatia pia watu wenye uhitaji. Na moja kati ya faraja ambayo alipata kutoka kwa kaka yake Abdu Kiba, I mean Alikiba, ni kumtia moyo. I think ndio kitu ambacho wasanii wanatakiwa kufanya ili Mungu awazidishie zaidi, si ndio? Mimi hapa naitwa Jojo TZ na hii ni Galaxi Media. Hakikisha unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, ukisubscribe, ukashare, like, ukafollow, utakuwa umetisha. Tukutane baadaye.